Mama, mama, nyanyuka. Taratibu. Taratibu. Pole.
Wifi vipi? Nikupe maji?
Kwa hiyo unapika nini?
Napika wali na samaki.
Sasa usipike kama jana, ule jana ulikuwa mgumu. Sasa leo pika boko boko.
Vipi, mbona kama unataka kuongea kitu? Nini niambie?
Kumbuka
Mama pole.
Taina mwanangu. Taina.
Basi.
Taina mwanangu.
Basi mama. Pole mama. Mama, unajua tunaumia wote. Sawa. Silie. Pole. Basi. Basi mama.
Taina.
Basi mama. Ngoja nikupe maji, sawa? Sawa mama. Pole. Pole. Basi. Naomba upumzike kidogo. Sawa? Sawa mama.
Nahitaji hiyo picha yake haraka iwezekanavyo. Hakikisha kuwa hukutani na ndugu yako yoyote katika kipindi cha mwaka mmoja, na uage kuwa umesafiri.
Mamangu Jafet, kiukweli nitawamisi sana.
Sawa, kawaida tu ndugu yangu. Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo ni Kongo, then unaongeza moja kwa moja South Africa.
Sio kuulize hicho.
Ndugu yangu una bahati sana. Mimi nakusikia sikia tu.
Ah, ni kweli na ikifika ipo siku utaenda tu.
Ah, bwana, itakuwa safi sana. Ah, lakini unajua ila unakokwenda huko kidogo, kwa mfano kama Kongo. Kongo unajua kuna mambo ya vita vita sana, vurugu za hapa na pale. Na hata ukija South Africa kuna tabia mbaya sana ya ubaguzi. Kuna masuala ya ubaguzi kule. Kwa hiyo ukifika kule kuwa sana makini ndugu yangu. Sio, unanielewa?
Ni kweli unachozungumza mdogo wangu Jafet. Lakini mimi siendi huko kwa sababu ya kwenda kufanya starehe. Wewe unafahamu kabisa mimi ni mfanyabiashara. Ninaenda kwa sababu ya swala hili moja, ni biashara tu. Ninaenda kukutana na watu ili niweze kuweka mipango yangu vizuri kwa sababu ya biashara ambayo naifanya.
Mwanangu, unakwenda umesema South Africa.
Naam mama. Ndio.
Ni nchi ambayo ina matatizo. Watu wanauana kila siku, nasikia watu wanauana tena risasi na bunduki tu. Sasa kafanya kile ulichokifuata. Ile nchi sio ile amani ambayo imeizoea Tanzania. Kule ni nchi tofauti, amani chache. Kafate kile ulichokifuata mwanangu, sio kwenda kuingiza tena ukaiga wenyeji. Wenyewe wameshazoea shida zao na huo uvunjifu wa amani, lakini sisi huku kwetu hatujazoea. Sikia mwanangu, kawe makini mwanangu, nisije nikakupoteza na wewe.
Nakusikia mama.
Umebaki wawili, Nyinyi ndio mboni ya jicho langu.
Mama.
Kawe makini, kawe msikivu mwanangu. Nakuomba tafadhali.
Sawa mama. Naomba uwe na amani mamangu. Kuwa na amani kabisa yani.
Sawa sawa.
Mimi najua mamangu unanitegemea. Hata pia mdogo wangu Jafet ananitegemea. Lakini sisi wote nitegemeze. Hata mimi pia nawategemea nyinyi. Kwa sababu bila nyinyi mimi siwezi kufanya jambo lolote. Mamangu, ukinipatia baraka zako na mimi ndio nitaenda kufanikiwa katika biashara zangu mama, naomba unipatie baraka zote.
Mwanangu, mimi nakutakia kila baraka.
Amina.
Kwa sababu unajua ukipata wewe mwanangu ndio nimepata mimi. Ukifanikiwa wewe ndio mafanikio yangu mimi.
Amina mama.
Kwa hiyo mwanangu, Mungu akutangulie ukafanya kila linalowezekana, ukafanikiwa mwanangu, rudi hapa salama. Unikute mama yako bado anapumua, tuje tucheke tena.
Nashukuru sana mamangu.
Kila la heri baba.
Asante kwa baraka zako. Jafet, mimi nashukuru sana. Nashukuru kwa mibaraka ya mama na pia hata pia nashukuru kwako wewe.
Mimi sina tatizo na wewe. Unajua uzuri mimi najua wewe ni msomi na umesomea biashara. Kwa hiyo mimi naamini haujawahi kufeli. Tangia tukiwa wadogo, mwenzangu biashara unaijua vizuri tu. Kwa hiyo sina wasiwasi na hilo kuko kunakokwenda. Mimi naamini mambo yatakaa sawa tu. Ila kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikuulize. Utakaa kwa muda gani huko?
Kwa muda kiukweli bado sijafahamu. Kwa sababu huko napoenda ujue kama nilipozungumza hapo awali, naenda kukutana na watu na sijajua nitakutana nao kwa kipindi cha muda gani. Kwa sababu nikitoka hapa ninapoelekea Kongo, lazima ninapofika pale lazima nitafikia hotelini kwanza. Pumzike kidogo, baada hapo naelekea huko South.
Sawa. Ila da.
Nitanimisi.
Sababu mimi si sana. Sana.
Hata mimi pia nitawahisi.
Sawa. Bwana, unajua huko jikoni mimi nina. Unajua niko tena mkubwa hapa.
Kwa hiyo unaunguza kidogo.
Gari Juma Nature nini mazagazaga, unajua mavyakula yetu.
Anapika vizuri.
Nalisubiria.
Subiri ule, subiri.
Anapika vizuri. Hata mimi mwenyewe.
Nafahamu mama chakula chake ni kitamu sana.
Bwana Ephraim.
Mm.
Ephraim msafiri ndugu yangu.
Ah? Ana muda gani?
Takriban mwezi sasa hivi, mwezi.
Da, si. Ameenda wapi?
Bwana alipata safari.
Mm.
Alikuja akaniambia kwamba anaenda nanilio. Kuna bosi wao mmoja walikuwa wanafanya naye na biashara, kwa hiyo kaamua kumpeleka Kongo. Na baada ya Kongo nadhani ataenda South Africa. Kidogo naona sasa mambo yanaanza kunyoka nyoka.
Kumbata nyuma mama. Sasa atulie sasa na yeye. Atulie.
Kweli kabisa. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu.
Mm. Ah, ni sawa, ni kweli.
Amezidi tu kutunyoshea.
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa sawa.
Ah, naona hali ya mama kidogo inatia moyo, ni tofauti na mwanzo.
Yeah. Yeah. Hali kidogo hali yake inaendelea vizuri. Ila kuna wakati mkichechamaa.
Mm.
Yaani ni kutwa nzima yeye analia, anawaza, anawaza na kukumbuka sana mwanae. Kila siku ni tena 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 tena. Bado ile hali inamsumbua sana. Vipi maisha?
Maisha? Basi maisha yapo. Maisha ni ya kwetu sisi wanaume ndugu.
Naona shangazi huyo anakuja.
Karibu.
Niambie wifi yangu. Za hapa. Wema.
Shikamoo anti.
Baba za hapa.
Salama, karibu.
Asante.
Anti, ngoja nikakuletea sahani upate chakula.
Haya. Vipi wewe? Maendeleo.
Linda.
Abe.
Te maji.
Ah, sawa.
Shemeji yako.
Hey, karibu.
Asante.
Unajua wakati hata mwanzo wamekuja kwangu, walikuja kwa lengo zuri na walikuja kwa nia nzuri tu, na kiukweli niliamua kusema kwamba nitawasaidia kwa 100%. Lakini pia nimegundua mna mawazo mapana sana, mna vision kubwa,
Nashukuru kiongozi kwa kutuelewa.
na unapoamua kuanza biashara ni lazima uwe umethubutu. Hakuna mtu yeyote anayeozesha mtoto wake bila kujua kwamba amekwenda wapi, na baada ya kujua, mwisho wa siku ni lazima mtafanya hitimisho la sherehe.
Hiyo kauli yako bado sijaelewa vizuri.
Ni kweli, ni lazima muandae proposal. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akatoa pesa kwa sababu tu anatoa kwa sababu ya kufahamiana au kwa sababu ya urafiki au kwa sababu ya undugu. Hakuna. Sasa kama unakuwa lengo ni kuweza kutengeneza business kubwa sana, lazima hicho kitu kifanyike. Sawa?
Ndio mkuu, na nitafurahi sana maana kama tukiweza kufanikiwa tutakuwa tumekata kiu yetu ya muda mrefu.
Sawa. Nafikiri nachokiwaza, mjitahidi kuandaa proposal mapema, kwa sababu huyu mtu naye kwenda kuzungumza naye ni lazima atakuwa na muda wa kuweza kunipatia huo muda kwa ajili ya kumkabidhi proposal. Kwa hiyo kuweni na haraka mapema, sawa?
Sawa.
Mimi nilikuwa natoka, nafikiri kawache barabarani kidogo.
Johnny. Johnny. Naona umechoka sana ndugu yangu.
Chovu ni waini
Waini inakuchocha na wakati na kuchangamsha kidogo. Mimi naona tuishie hapa. Final utafanya kesho asubuhi. Tukalale.
Haya maisha sio mepesi kama vile mnavyofikiria. Mimi nikiwaambia kwamba sikuwa katika hali kama hii. Mimi nimetoka katika umaskini na nikafikia katika utajiri kama hii. Na mimi nimeshawahi kulala juu ya mti, hiyo mfahamu.
Juu ya mti
Yeah.
ilikuwaje sasa?
Si porini.
Sasa
Nimelala porini mahali ambako kuna wanyama wengi tena wakali.
hauogopi?
Naogopa nini? Na mimi natafuta maisha.
Ningekuwa mwoga sasa ningekuwa mimi bado ni maskini.
We ni mtu hatari sana.
Yes.
Karibu.
Asante.
Naam.
Ndio mzee wangu.
Karibu sana.
Ni kwanza niseme nashukuru sana. Wakati naanza safari nilihisi kwamba nitakuta kuna foleni, lakini huwezi amini, nimeweza kujitahidi na matokeo yake nimegundua kwamba hakuna foleni. Kwanza niseme Mr. Charles anashukuru sana. Na
Subiri kidogo. Na maongezi kidogo na huyu bwana. Tutakuja baadaye. Naam.
Mr. Charles anakusalimia sana. Kwanza kabisa anasema kipindi hichi umeweza kuweka ulinzi ambao ni mzuri, security ilikuwa ni nzuri, mzigo umeweza kufika salama, container zetu kuanzia kwenye mizani kulikuwa hakuna shida aina yoyote.
Nzuri sana.
Kwa kiukweli anakupongeza kwa hali ya juu.
Mimi nimefurahi sana. Tena sana. Kwa sababu nilikuwa na wasiwasi kwanza ule mzigo kama ungeweza kufika salama.
Ndio.
Haswa hofu yangu ilikuwa katika nchi ya Kongo.
Ni kweli.
Kwa sababu mzigo wa kopa ni mzigo mmoja hatari sana.
Kweli kweli.
Nilikuwa na wasiwasi na wasi pengine anaweza kuvamia msafara.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja kwamba hakuna wakati mgumu unaonipaga kama unaponiambia kwamba niende kuwapokea wale mabwana wakati wakiwa wamebeba hizi kopa. Yaani kuna muda mwingine huwa sisemi, lakini mzigo ukishafika basi utajikuta. Lakini kiukweli yani kiukweli Mr. Charles amefurahi sana. Anakupongeza pia.
Na vipi kuhusu document?
Ninazo kwenye gari na naweza nikazileta.
Oh. Okay, sasa usiniletee hapa bali utanipelekea juu hapo.
Sawa.
Utazisoma baadaye.
Basi mimi nafikiri halina shida. Kiukweli.
Sawa. Basi hizo document utanipelekea juu.
Sawa.
Alafu nina zawadi yako.
Yeah.
Lakini nitakukabidhi kesho rasmi hiyo zawadi. Ni surprise. Usijali.
Nashukuru sana.